Bwana,
Hali yako mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena tunakutana Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri kabisa ya Kurudi kwa Moza. Na hii ni sehemu ya 16 ya msimu wa kwanza. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743217523. Mtunzi wa simulizi hii ni yeye mwanadada Tuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa nambari 0714443433. Simulizi hii inaletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leila Timboya. Sehemu ya 15 tuliishia pale ambapo nyumbani kwa Madam Rose kulikuwa kumewaka moto na alikuwa tayari amekwisha kupata mganga mwingine. Je, ni kipi kinaendelea sasa? Basi ungana nami ili nipate kukujuza na nipate kukuburudisha na kukuelimisha pia. Usitoke hapa.
Bwana, jina lako
Na hilo ndo jambo lingine limenileta ili unipe ushauri. Salome hataki shule kwa sasa. Unaweza kuamini hilo? Salome amesema anataka kupumzika, kwa nimwombee ruksa ya ugonjwa. Kwa kifupi, Salome wangu hataki shule kwa sasa. He, makubwa hayo. Utaniletea niongee naye? Sawa, nitakuletea. Maana wewe ndo mshauri wangu. Na wakina Pendo wako wapi? Wameenda kanisani. He, wale watoto kwa kanisani. Ila ndo vizuri. Na hakika hata akina Salome wangependa kusali, sidhani kama angekataa shule. Basi sasa hivi ibada ndo kama kituo cha polisi. Mtoto hataki kabisa kuongelea habari hizo kabisa. Mara akafika mgeni mwingine kwa Mapendo, ila huyu mgeni baada ya salamu kama alionyesha kumfahamu kidogo Neema. Yaani ilikuwa kama kuna tukio ambalo alifanya Neema alafu yeye analijua. Hivi sio wewe mwanao tumbukia kwenye kaburi? Neema naye alishtuka kuona kuna mtu anagundua hilo jambo. Kwani yeye na Salome kwenye ule msiba hakujua kama kuna watu wangetokea kumfahamu. Kwani nao ulikuwepo kwenye ule msiba? Ndio nilikuwepo, na ile tukio lilikuwa la kushangaza sana. Nakumbuka vizuri sababu mimi ndiye uliyenikuta pale njiani na nikakwambia tuenda kwenye msiba wa Moza. Mkashangaa pale kwa Moza amekufa, kisha tukaanza kuongozana kuelekea makaburini. Ndio Neema naye alipoanza kukumbuka tukio hilo na kuona ni kweli kabisa kama ni yeye lazima awe anamkumbuka vizuri. Vipi mwanao hali yake? Maana kila mtu alipigwa na bumbuazi ujue pale msibani. Mwanangu amepona, ila wala sikutaka kurudi tena kule zaidi ya kwenda tu na mwanangu nyumbani. Hata mkirudi kule basi kuna kitu kinaendelea. Yalitokea makubwa. Mwili wa marehemu ulitoweka na hadi leo hakuna anayejua kilichotokea, labda ile familia tu. Ulitokea upepo wa ghafla pale makaburini na kila mmoja alikimbilia la kwake. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya sana. Poleni. Kwa hiyo marehemu hakuzikwa. Azikwe wapi na hata mwili wake hujaonekana? Mapendo ikabidi aingilie kati, kwa sababu ya maelezo hata yeye alimchanganya kabisa. Wataka kuniambia kwamba Salome alitumbukia kwenye kaburi? Ndio alitumbukia, alafu akazimia. Yaani Neema umekaa tu na mtoto alipata mkubwa kiasi hiko. Eh? Anakataa shule na unakaa tu ujiulizi. Mlete tumpeke kwenye maombi. Nitajaribu kumwambia kama atakubali. Wewe ni mama yake bwana, atakubali. Neema alitikia pale ila hakuwa na namna, ingawa Salome alimwambia kuwa wafanye siri, ila atafanyaje na mambo yameshakuwa kama hivyo. Yaani kuna watu wanamkumbuka vyema. Aliaga muda huo huo na kuondoka zake. Rose alikuwa amevurugwa kabisa akili na gari alikuwa anaendesha ili mradi tu. Kitendo hicho kilimfanya afike nyumbani kama saa 5 usiku hivi. Aliingiza gari lake ndani na kushuka, kisha akaenda sebuleni kwake. Ila akakumbuka ile begi lenye hela, akaamua kwenda kulichukua kwanza kabla lenyewe halijachukuliwa. Cha kushangaza muda huu alienda kuliangalia mule kwenye gari hakuona na kumfanya achanganyikiwe tena. Jamani, begi langu limeenda wapi? Akamuita mlinzi kwa nguvu na kuanza kumuuliza kama ameona lile begi. Ila mlinzi alikuwa akimshangaa tu, maana ni muda huo huo ameingia. Sasa mlinzi alione begi na kulichukua ende nalo wapi? Mimi sijaona begi mama. Ina maana limeibiwa na nani sasa? Labda huko ulipotoka mama, lakini hapa hakuna hata mtu mmoja anayeweza kufungua gari na kuiba. Hebu niondokee hapa. Rose alijikuta akifoka tu. Kisha akaenda ndani akiwa na mawazo lukuki kuwa begi lake limepotea tena kwa mara nyingine. Hakukaa sana sebleni kwani watu wote katika nyumba yake walikuwa wamelala. Hivyo akaamua kwenda chumbani kwake na kukuta mumewe akiwa amelala hoi kabisa. Huyu naye kalala kama mzigo na wala simuamsha, atajua mwenyewe. Sasa hivi nina mawazo yangu mimi. Akawaza cha kufanya pale usiku ule, ila hakupata jibu kabisa. Na alijiona kama sijui kitu gani, ila wazo lingine likamtuma kuwa aende chumba alichokuwa analala Moza ili akapekue kitu fulani. Hakutaka kupuuza hilo wazo, na moja kwa moja akaenda chumba alichokuwa analala Moza. Alipofungua mlango alimuona mtu amekaa amempa mgongo. Kwa mashaka zaidi, Rosie aliuliza, "We ni nani?" Akajibiwa, ni mimi. Nani wewe? Yule mtu akageuka na kumfanya Rosie aanguke na kuzimia. Na ilikuwa ni mara yake ya kwanza katika maisha yake kuzimia kwa muda mrefu kiasi kile. Kulipokucha, Rosie alijikuta kitandani kwake na kuanza kujiuliza kwa mara ya mwisho alikuwa wapi na mbona amepatwa na kitu ambacho hakijawahi kumpata maishani mwake. Yaani na mimi Rosie narogwa? Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Akakumbuka mara mwisho alienda kwa chumba anacholala Moza na alimuona mtu, ila sura yule mtu alipogeuka hakuiona vizuri zaidi ya kuzimia. Hasira zikampanda na kujiuliza kuwa ni nani anayecheza na akili yake. Akataka kuita familia yake yote sebleni siku hiyo ili ajue kinagaubaga kuwa ni nani anacheza na akili yake. Akatoka sebleni ila akagundua kuwa watu wake wote bado hawajaamka. Ukizingatia hata Patrick amemwacha kwenye usingizi wa hali ya juu. Alianza kuita mmoja mmoja. Waliokuja sebleni kwa muda huo walikuwa ni wale mapacha na Ana. Akajikuta anauliza kwa hasira, wako wapi wengine? Wakina nani mama? Sara na baba yenu. Kuhusu Sara sidhani kama alilala hapa nyumbani jana. Mnasemaje nyie? Hatukumkuta mama. Sidhani kama amelala hapa nyumbani jana. Rosie akashikwa na hasira na kwenda chumbani kwa Sara akafungua, ila hakumkuta Sara na kufanya apate jibu kuwa kweli Sara hakulala nyumbani kwa siku ya jana. Huyu mtoto ameanza kunichezea akili eh? Atalalaje nje ya nyumbani? Atalalaje nje ya nyumba yangu? Akarudi tena sebleni kwa hasira na kuuliza, ni nani alilala chumba cha Moza jana? Mama, ni nani anaweza kulala mule ndani zaidi ya yule binti Salome? Na toka ameondoka siku ile hajaja tena. Akawaangalia wale wanaye mapacha na kuwauliza, nini mnajua kuhusu mimi? Hatujui chochote mama. Mna uhakika? Ndiyo, hatujui chochote. Haya, mnaweza kuondoka. Na wewe Ana mwanangu, unaweza kwenda kujiandaa kwenda shule. Najua hata wewe unachukizwa na hii hali mwanangu. Rosie akaondoka na kuelekea chumbani kwake, ila wale mapacha kabla nao hawajaondoka walishangaa kumuona Sara na Salome wakitokea njia ya vumbani na kushangaa. Ina maana dada Sara alikuwa chumbani? Ndiyo. Jana nilala na Salome chumbani kwa Moza. Wale mapacha walitazamana kwa sababu mama yao aliwauliza kuwa ni nani alilala chumbani kwa Moza. Hakuwa na jibu. Kwa upande wa Rosie aliingia chumbani kwake na kumwamsha Patrick, ila cha kushangaza leo Patrick alivyokuwa akiinuka alimwasha kibao Rosie kisha akamwambia, "Yaani wewe mwanamke umeniulia mama yangu." Kabla Rosie hajajitetea alishangaa akipigwa kofi jingine. Kitendo hicho kilimchanganya sana Rosie na kila alipotizama sura ya mume wake ilionyesha kuwa na hasira za waziwazi. Patrick aliendelea kusema, "Mwanamke wewe ni shetani sana, shetani mwenye mapembe. Yaani siku zote hizi nilikuwa sijui kama umeniulia mamangu. Nilikuwa naishi na shetani mimi. Yaani wewe kuniulia mimi mama yangu." Patrick, sikuelewi mume wangu. Patrick alimzaba kibao kingine Rosie. Cha safari hii kilikuwa cha hali ya juu, hadi Rosie akahisi kizunguzungu na kuanguka chini. Akaona akimchekea Patrick atamuumiza. Vile alivyogeuka Patrick akamsogelea na kutaka kumpiga tena, ila kuna dawa Rosie akaipulizia machoni kwa Patrick. Na muda huo huo kizunguzungu kikamshika Patrick na kuanguka chini. Rosie alimwacha pale chini Patrick, kisha akatoka sebleni. Alipofika sebleni akashangaa kumuona Salome akiwa na Sara pamoja na wale mapacha. Alimwangalia Sara kwa hamaki na kumuuliza kwa kumfokea, "Leo umelala nje?" "Hapana mama." "Hapana kitu gani? Mbona nimekuja chumbani kwako sikukukuta?" "Nililala na Salome kwenye chumba cha Moza." "Nini?" Sara alirudia maneno yake, ila Rosie alionekana kuchukizwa zaidi. Ila wakati huu Sara alimuuliza mama yake, "Mama, Omi yuko wapi? Kilichofanya nilale kwa Salome ni kuwa nilikuwa naogopa kulala peke yangu." Rosie hakujibu kitu chochote, aliangalia wale mapacha na kuwafokea. "Nyie, siliwaruhusu kuondoka?" Nao walitoka haraka haraka kwani waliogopa mama yao Asije akabadilisha mawazo maana huwa akawii. Walivyotoka alimwangalia Salome na kumuuliza, na we nani alikuruhusu kuja tena kwenye nyumba yangu? Hey, we mama, yaani kuja humu sitangojea tena ruhusa, maana ni kwa baba yangu. We mtoto, nitakuja nikufanye kitu kibaya sana. Najua huwezi kunifanya lolote. Salome akatoka pale sebuleni na kwenda tena chumbani kwa Moza. Maada muda huo alikuwa amechukia na angeweza hata kubadilika. Sasa Rose alibaki na mwanae Sara, kisha akamwambia mwanae atoke amwache. Naye Sara akafanya hivyo moja kwa moja, alienda tena chumbani kwa Moza kuzungumza na Salome. Rose alitoka tena nje na kujaribu kuangalia lile begi lake la hela, ila hakuliona. Yaani hapo ndio akaamini kweli hadi akafanywa kiini macho. Atakuwa ni Moza tu na nitapambana naye, ila nitaweza kupambana na mzimu kweli? Cha kufanya ni kuwa nihakikishe haingii kwenye chumba changu. Ngoja nizunguke nyuma. Rose alizunguka nyuma ya nyumba ili aangalie cha kufanya mzimu wa Moza usiingie kwenye nyumba yake. Sara alienda kumuuliza Salome kwani yeye bado moyo wake ulikuwa unamuuma sana kuhusu kusalitiwa na Omi. Ni kweli nimeona kuwa Omi alitoweka, tena inawezekana ni mama alimficha Omi. Ila kila anapotaka kukazana kumsaidia Omi, naiona sura ya Mishi. Yaani naona kama anamsaidia Mishi kumpata mpenzi wake. Sara, unaongozwa na wivu. Yaani wivu ndio unakusumbua kwenye moyo wako. Kumbuka hata wewe Omi unampenda. Na akirudi atasema ukweli kati yako wewe na Mishi, nani anampenda? Mfano akimchagua Mishi je? Sioni kama ni tatizo hilo. Atakuwa amekusaidia, maana hutojiumiza tena moyo wako kwa kumwaza yeye. Mara nyingine kujua ukweli ni bora zaidi. Mfano Omi akifa huko, wewe utapata faida gani? Utasema tu Mishi kakosa na mimi nimekosa, ila kuna faida yoyote utakayopata? Jibu ni hakuna. Mara nyingine kujua ukweli ni bora zaidi. Kuna watu wanakupenda, wanakufataga ila unawakataa sababu upo na Omi. Ila ukweli ukiujua, unajua hakuna cha kusumbuliwa akili. Badala yake utaangalia unayempenda kati ya hao na kumkubali. Na hata ukiwa naye usiruhusu mapenzi yatawale akili yako. Yaani akili yako isiendeshwe na hisia za kimapenzi. Maana ukiendeshwa na mapenzi, sehemu kubwa ya moyo wako itabebwa na wivu. Utajikuta ukifanya jambo baya bila kutarajia. Fanya mapenzi ni sehemu tu ya maisha yako, ila sio kila kitu katika maisha yako. Unajua Salome ni mtoto mdogo sana, ila unachambua mapenzi vilivyo. Kwani ushawahi kuwa na mpenzi mdogo wangu? Salome akacheka kisha akamwambia dada yake, tuachane na hizo habari, ila tuangalie jinsi gani unaweza kumwokoa Omi. Tambua kwamba Omi anatakiwa kuokolewa. Sawa, nitafikiria na ushauri unaonipa. Nitaongea na mama mwachie Omi. Maana mama yangu ni mchawi kabisa. Na sijui nifanye nini ili aache. Wataka mama yako aache uchawi? Ndiyo mdogo wangu, na aache uchawi. Tuwe watu wa kawaida tu na tuishi maisha ya kawaida. Ila uchawi unakula viapo. Unadhani rahisi hivyo kuacha? Sijui. Uchawi anatakiwa mtu aache kwa ridhaa yake mwenyewe, ila kwa kulazimishwa haachi. Nitakusaidia na mamako ataacha uchawi kwa ridhaa yake mwenyewe. Sara akamwangalia Salome bila kummaliza, kisha Salome akamwomba Sara ampishe. Muda huu anahitaji kuvaa. Sara aliondoka na kwenda chumbani kwake akampisha avae, ila akajiuliza ni kwa nini yule Salome hawezi kuvaa mbele yake wakati ni mwanamke mwenzie. Kila akitaka kuvaa anasema nimpishe. Alafu yule mtoto mbona anaongea mambo ya kikubwa sana? Akajiuliza sana kuamua kwenda dirishani kwake kuchungulia. Yaani akili ilimtuma kufanya vile. Wakati anachungulia, ghafla akimwona mama yake akipiga magoti kwenye ua. Sara alishangaa na kuamua kutoka ili amfuate na kumwangalia vizuri, maana uchawi wa mapema vile ulimuogopesha. Hata yeye aliogopa pia, aliamini tu kuwa mama yake ni mchawi, ila hakufikiria kama uchawi unaweza kufanywa peupe vile. Rose alikuwa kwenye maua akifanya dawa kwa ajili ya mzimu wa Moza usifike kwenye nyumba yake, maana alianza kupata hisia kuwa huenda mzimu wa Moza ndio unaosumbua akili yake. Basi akapiga magoti kwenye lile ua ambalo Moza aliwahi kulifukua na kutoa kile kimpira chake kilichopelekea mpaka kifo chake. Kwa upande wake Rose, hili ua lilikuwa na maana kubwa sana kwake na lilikuwa likimsaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo alipiga magoti na kuanza kusema maneno ambayo hayatakiwi yakatishwe. Yaani ukianza kuyasema mpaka uyamalize. Akiwa katikati yale maneno alishikwa bega na Sara. Mama, mama. Rose hakujibu kitu chochote na aliendelea kusema maneno yake. Ila Sara naye hakuacha kumuita mama yake hadi akawa anamtingisha. Mama jamani, ndio uchawi gani huu? Eh? Sasa umeanza kufanya peupe.
Ili tujue kama mama yetu ni mchawi jamani. Mama, namhitaji Omi wangu. Nirudishie Omi wangu mama, nipo tayari kuachana naye, ila mrudishe Omi mama. Alipoona mama yake hamjibu chochote zaidi ya kuendelea na kitu anachokifanya, akapata wazo wa kuchukua maji kumwagia. Akafanya hivyo kama wazo yake ilivyomtuma. Akafungua bomba kukinga maji kwenye ndoo kisha akaenda kumwagia mama yake. Kwa kweli hakuna siku ambayo Rosie aliwahi kuchukia kama hii siku. Maana aliinuka kwa hasira alafu alimpiga mwanae hadi akazimia. Kipigo alichompiga hakikuwahi kutokea. Mlinzi alisikia tu kelele na kumfanya azunguke nyuma ambako kelele zilitokea. Ila akaona Sara kapigwa na mama yake hadi kazimia. Kisha mama yake alimwacha Sara hapo na kwenda ndani. Yaani Rosie hakujali kama mwanae amezimia au nini. Alikuwa na hasira zilizopindukia. Mlinzi alijaribu kumuinua Sara pale, sema sababu alikuwa na nguvu, kwa hiyo aliweza kumuinua na kumweka pembeni kwenye kivuli kisha akaanza kumpepea. Ila hakuzinduka muda huo. Salome naye alitoka ndani na kukuta yale aliyopo kisha akachukua maji na kumwagia Sara. Yale maji alimfanya Sara azinduke, ila alikuwa na maumivu makali sana ya kupigwa na mama yake. Kisha Salome na mlinzi wakamsaidiana kumshika Sara na kumtembeza hadi chumbani kwake ambako walimweka kitandani apumzike. Mlinzi alitoka na kumwacha Salome akiwa na Sara chumbani. Kwa kweli Sara alikuwa na maumivu mwili mzima kiasi kwamba hata alivyopigwa pigwa na mama yake hakukumbuka vizuri, akijiuliza mwenyewe, hivi kilichonipeleka kule nyuma na kuanza kumfanyia fujo mama ni nini? Hivi kilichofanya nichungulie anachofanya mama ni nini? Usijilaumu kwa chochote Sara. Katika maisha kila kitu huwa kinapangwa na kinakuwa na maana yake. Kwa hiyo usijipe lawama za bure. Hapana Salome, nimejitakia mwenyewe. Mwili wote unawaka moto, mwili wote unaniuma. Mamangu hajawahi kunipiga kiasi kile. Mama yangu hajawahi kuwa na hasira kiasi kile. Hata kama mama yangu ni mchawi, ila sikutakiwa kumfanyia fujo kiasi kile. Na mpenzi msikilizaji, kwa leo tuishie hapa. Tukutane katika sehemu ya 17 ili kujua ni kipi kiliendelea. Ulikuwa nami Leila Timboya. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari za simu 06 88050331. Karibu na asante. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment katika channel zetu za Simulizi Club, elimu na burudani.
Jina lako limetukuka milele. Bwana.